Kwa sababu wewe ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa ajili ya wema wako katika siku hii mpya tena ambao umetupa, tunapokuja mbele zako tukikiri uweza wako kwamba mahali ulipo yote yanawezekana. Nasi tunajileta mbele zako Mfalme wakati huu unapoenda kuzungumza tena na mioyo yetu Bwana. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mzuri ukapite ndani yetu ukizungumza nasi tena katika ujumbe wa neno lako. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, Bwana usinipite. Yesu, Yesu, oh Yesu, naomba unisikie Mwokozi wangu, unapozuru wengine, Bwana Tunapoimba kiti chako cha rehema, hebu fanya ni maombi yako mbele za Mungu. Kiti chako cha rehema, mimi nakitazama, magoti, magoti napiga pale ili nisamehewe. Imba Yesu, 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 ninaomba unisikie Mwokozi wangu, unapozuru wengine, Bwana usinipite. Amen. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya ibada hiyo ya sifa. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa ajili ya huduma yenu njema, na niwakaribishe tuweze kuketi ili tuingie sasa katika kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa juma jipya la kazi, ikiwa leo ni siku ya kwanza, siku ya Jumatatu, lakini pia akiwa ametukirimia sisi kuweza kuwepo nywani mwake, na hiyo inatosha kabisa kumshukuru Mungu, na uzima ulionao inaongeza zaidi katika yale ambayo yanakupasa uende mbele za Mungu au tuende mbele za Mungu kumshukuru. Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 3. Kitabu cha Waefeso sura ya 3, nitaanzia mstari wa 14 mpaka mwisho wa sura ile ya 3 ambao ni mstari wa 21. Nitasoma. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa Na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu wa jinsi ulivyo mwingi, kwa jinsi ulivyo mwingi mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa, katika Kristo Yesu, hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongeza tena kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mistari michache ya mwanzo. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake, sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili, labda niishie tu mstari ule wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina mistari tulisoma tangu ibadani jana, hususan mstari wa Waefeso sura ya 3, na kichwa ambacho kinatuongoza kinasema upendo wa kweli kutoka mbinguni, au upendo wa Mungu ndio upendo wa kweli. Na mwandishi anaeleza vipimo au vigezo kadhaa ambavyo kwa hivyo aliona ni vyema kuelezea upendo wa Mungu. Lakini inapofika habari ya kuzungumza upendo wa Mungu kwetu sisi, tunayo mambo mengi ya kujikumbusha, lakini Biblia inasema, inamtaja kwanza Mungu kama upendo mwenyewe. Yaani ukitaka kujua maana ya upendo unatakiwa umjue tu Mungu kwa jinsi ambavyo matendo yake yote kwa mwanadamu yanadhihirisha upendo katika utimilifu wake. Na tunayo mengi yanayodhihirishwa na hilo. Mojawapo kubwa sana ni pale alipomtoa mwana wake wa pekee. Maana Biblia inasema hakumzuilia mwana wake, lakini kwa kuupenda ulimwengu alimtoa akawa sadaka, akawa dhabihu kwa ajili ya kulipa deni ya ulimwengu. Na tunao mistari inayothibitisha hili, inasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo tukisema habari ya upendo wa Mungu tunamzungumza Mungu mwenyewe, na kwa hakika Mungu ndio mfano wa ukweli wa upendo, na ndio maana anaitwa Mungu mwenyewe ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mwandishi anazungumza akiwasihi ndugu zake waliokuwa Efeso, anawaambia jinsi wanavyopaswa kujua upana, urefu, kina na kimo cha upendo wa Mungu, ili kwa sababu hiyo katika kujua vipimo au ukubwa huo iwe sababu ya wao kumwishia Mungu zaidi. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo katika sura hii au katika kifungu nilichosoma, vifungu nilivyosoma.
Akasema, upendo wako ni mpana sana kuliko ninavyoweza kuwaza, na upendo wako ni mrefu kuliko milima yote, na tena una kina kuliko bahari zote. Kwa maana yake alikuwa anazungumza jinsi ambavyo upendo wa Mungu kwetu hauna vipimo. Hauna vipimo. Biblia inasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa maneno marahisi anasema alitupenda tulipokuwa hatupendeki. Alitupenda tulipokuwa hatupendeki. Hakukuwa na sababu ya Mungu kutupenda, lakini alitupenda tulipokuwa hivyo, tena kwa gharama kubwa sana. Na kifungu hiki nalazimika kukisema tena, huwa nakirudia mara nyingi. Ni kitabu cha Yeremia sura ya 31 inasema hakuna mwenye upendo mkuu, hakuna mwenye upendo mkuu au hakuna upendo mkuu zaidi ya huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huo ndio upendo ambao ni mkubwa kuliko upendo mwingine wowote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya pendo la Mungu au upendo wa kweli, tunamsema Mungu mwenyewe. Wakati fulani nilisema kwamba mara nyingi sisi kibinadamu huwa upendo wetu una sababu. Nampenda fulani kwa sababu alinisaidia nilipokuwa kwenye shida. Nampenda fulani kwa sababu anajua kuimba vizuri. Nampenda, yani angalau kule mwisho kuna sababu ya kumpenda mtu. Mara chache sana, na ni kama ipo mtu anasema ninampenda tu hata bila sababu, ni mara chache sana. Lakini Mungu ndicho alichokifanya. Sasa upendo wa Mungu tunaposema, na ndio tunapoona kwamba mwandishi anatukumbusha kinachoambatana na huo upendo. Anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, kwamba chochote kitakachowaongoza ninyi, shina manake matendo yenu, mwenendo wenu, uongozo au uasilike katika msingi ambao unaitwa upendo, tena upendo wa kweli, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio thamani au ndio gharama ambayo Mungu aliingia kwa ajili yetu kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu. Hiyo ikawe sababu sasa ya mimi na wewe kuhakikisha kwamba wakati wote tunaenenda katika huo. Sasa utagundua nimesoma sasa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 4, kwa sababu wakati huu pia tunapojifunza habari ya upendo wa kweli kwamba unatoka kwa Mungu, ni wakati ambako pia tunajiandaa kwa ajili ya kumtolea Mungu, kwa ajili ya sikukuu ya kumtolea Mungu sehemu ya zile baraka ambazo ametubariki kwazo katika mwaka mzima uliopita au mpaka leo hii mwezi wa 10. Na tunasoma habari ya Habili na nduguye Kaini, habari tunayoifahamu sana na wala sintapenda kuirudia moja kwa moja, lakini tunaona kile walichofanya kwamba kila mmoja alikuwa ana kazi yake. Hilo ni jambo la msingi, kwamba mmoja alikuwa mkulima na mwenzake alikuwa mfugaji, na hivyo havioelezewi katika Biblia kwamba ni changamoto. Hapana, kila mmoja ana wito wake na kila mmoja kuna sehemu aliyoitwa kutumika. Hivyo vyote havijatajwa kama shida. Lakini tunaenda hatua ya pili kwamba ilifika wakati wa kutoa. Katika kutoa ndiko kulikofanya tofauti, na Biblia haisemi kwamba Habili alibarikiwa kwa sababu alikuwa mfugaji, hapana, wala Kaini alilaaniwa kwa sababu alikuwa mkulima, hapana. Lakini tunaelezwa kutokana na jinsi walivyofanya ndicho kilichofanya tofauti. Tofauti tunayoiona ni kwamba mmoja alitoa sehemu za thamani au alichagua wanyama au sehemu za wanyama ambazo zinadhihirisha au zinaonyesha heshima kwa ajili ya yule anayempelekea. Na wa pili alifanya kinyume chake, alifanya tu kwa sababu pengine alilazimika. Na hapo ndipo nilipotamani asubuhi tuangalie kama Mungu aliweza kumtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Maana yake alitoa sadaka kubwa sana ambao tunaisoma kwenye Yeremia nilivyotangulia kwamba hakuna sadaka kubwa imewahi kutolewa ya mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine, ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu alifanya kwa ajili yetu. Sasa Biblia inapozungumza kwamba tujifunze au kwamba yote tunayofanya yakae katika msingi wa upendo, maana yake Biblia inatuambia tunaposoma mstari wa 17 kwenye Waefeso 3, inatuambia yote tunayoyafanya yaendane, hayawezi kulingana, lakini yaendane na kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yetu. Nimetoa ule mfano kwamba unasema ninampenda fulani maana siku nilipoishiwa kabisa ndiye mtu peke yake aliyenielewa. Kwa hiyo ndani ya moyo wako unasema ninafanya hili kwa sababu alinifanyia jambo fulani. Kwa hiyo tukienda katika mstari huo huo tutasema kwa kuwa Mungu alimtoa Yesu kwa ajili yangu, na mimi nitamtolea sadaka iliyonona, nitamtolea sadaka yenye thamani kubwa. Kwa Biblia inasema kwamba Mungu akamtakabali Habili pamoja na sadaka yake, au kwa maneno mengine akaikubali sadaka yake. Kwa sababu gani? Aliangalia moyo uliompa ile sadaka, jinsi ulivyokuwa na shukrani, jinsi ambavyo uliendana na kile ambacho alimbariki kwacho. Na ile hali akiona kwamba Kaini alifanya kinyume chake, kwamba alitoa tu kwa sababu alipaswa kutoa kama watu wengine. Tunapoenda mbele za Mungu kwa maana ya kuleta sadaka, kwa maana ya kuleta yale aliyotubariki kwayo, tunafanya sehemu ndogo sana na wala hatuna uwezo wa kumtolea Mungu. Kimsingi, na ambavyo watumishi wengi wametufundisha, Mungu hana shida kabisa na sadaka tunazompelekea, hana shida nazo. Kimsingi ni za kwake. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Yaani wewe ni mali ya Mungu, vile ulivyonavyo huo umevitoa hujavitoa ni vya kwake tu. Ni kama unadhihirisha tu kwamba una nia kufanya hivyo, lakini wewe mwenyewe ni kazi yako. Nadhani mtu mmoja alihubiri siku sio nyingi, anasema Mungu anapoingia kuvuna anavuna chochote tu, anaweza akaamua hata akakuvuna na wewe. Haya ni mavuno, akasema wakati huu wa mavuno ya mwaka huu na wewe ninakuvuna. Tunasoma, tulikumbushwa habari ya yule aliyelima ghala lake likajaa, akafurahi, akaona kwamba amefika mwisho, hana shida tena. Akasema sasa moyo wangu furahi, kula unywe, hakuna shida tena kwa maghala haya, kwa ajili ya kiwango hiki cha mazao hauna shida tena, kaa ufurahi. Mungu akamwambia wewe ni mpumbavu, manake haujatumia akili zako vizuri. Sio kweli kwamba huna uhitaji, kwamba umefanikiwa. Kiwango cha kufanikiwa kwako kingetarajiwa kionekane kwa kiwango chako cha kujitoa kwa Mungu na sio vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunakumbushwa kwenda mbele za Mungu mara moja kwa mwaka, kuleta Mungu asante kwa ajili ya kazi za mikono, asante kwa ajili ya mshahara ambao umenibariki nao mwaka mzima, asante kwa ajili ya faida niliyofanya pata katika biashara kwa mwaka mmoja, asante kwa ajili ya mavuno niliyopata shambani na vingine na vingine. Kama Mungu, hii ni alama kwa sababu uliofanya ni mengi zaidi ya haya ambayo nayaleta kwako, au zaidi ya yale yaliyodhihirika katika macho yangu, katika fahamu zangu. Huwa napenda kutoa mfano huu na labda utatusaidia. Kwa nini katika jamii kuna watu wakiwa na shughuli watu wanajitoa sana? Yaani watu hawasukumwi, wanasema fulani anaozesha binti yake, ndio. Kama ni vikao vinakuwa vyepesi tu. Yaani mwenyekiti anakuwa na kazi ndogo sana, anasema tu kikao ni siku fulani, kinafanyika kikao kimoja, kama ni ahadi zinatosha ile bajeti iliyowekwa, na watu wanatoa kabisa. Alafu ile shughuli au ile kazi au ile sherehe ikiisha tu inafanyika nyingine, mvutano unakuwa mkubwa, watu hawatoi, watu wale wale, lakini hawatoi, hawahudhurii vikao wala hawako tayari. Unasema hawa watu wana nini? Yako mambo mengi, na simaanishi kwamba inapaswa kuwa hivyo, lakini ukifuatilia kwa kiwango kikubwa, kiwango cha nafasi ya mtu katika mioyo ya watu waliomzunguka humaanisha vile ambavyo watu wanaweza wakajitoa kwa ajili yake kwa sababu mbalimbali. Tunasoma habari ya Dorcas alipopata shida, tutasema hapana, Mungu haiwezekani, huyu ametusaidia sana, hususan sisi wajane.
Yaani maanake watu wanaenda mbele za Mungu, wanaenda na maombi maalum kwa ajili ya Dorcas. Wanasema Mungu, kwa kweli, kwa msaada au kwa namna alivyoigusa jamii yetu, hatuko tayari kuona akiondoka. Kwa hiyo maana yake katika maisha tunayoishi utagundua tunasema kwa jinsi huyu mtu anavyoishi na sisi vizuri, hatuko tayari kuona shughuli yake inaenda vibaya. Tutajitoa. Labda jinsi anavyogusa maisha ya watu au labda anavyoshiriki katika shughuli za watu. Ikiwa tunaweza kudhihirisha namna watu wanavyojitoa kwa ajili yetu wanapokuwa na wenyewe ni nafasi ya wao kusaidika, hebu fikiria Mungu aliyekupa uhai. Haungehitaji mahubiri ya mwezi mmoja ili uandae mavuno? Hapana. Ingekuwa ndo tunamuuliza mchungaji, mbona tunachelewa? Kwa nini tunasubiri tarehe 30? Tungeanza kutoa leo. Kwa nini? Baraka zake ni nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa sisi wanadamu sasa, shida ni kwamba wanadamu saa nyingine tunafanya hivyo. Kwa hiyo unajitoa kwa ajili ya shughuli ya mtu fulani, maana anajua mwezi ujao au mwaka ujao na shughuli. Kwa hiyo ili na watu wajitoe kwa ajili yangu, sasa natoa. Unajua ukiangalia hapo hata hakuna upendo wa maana, ni kama tu nawekeza ili na ninyi kesho muweze kuleta kwangu. Sasa kwa Mungu sio hivyo, hatuwezi kumlipa, maana aliyofanya ni makubwa mno. Biblia inaeleza upendo wake ni mpana mno, ni mrefu sana, una kimo na kina kirefu mno kiasi kwamba hauwezi kuelezea. Huo ndio upendo wa Mungu kwa ajili yetu. Inapofika wakati basi kwamba tunapaswa kutoa kwa ajili ya huyo Mungu mwenye upendo mkubwa kiasi hicho, utaona jinsi ambavyo hatuhitaji kusukumwa, hatuhitaji kuelezwa, tunahitaji kufahamu kutoka ndani ya moyo kwamba tunampelekea Mungu tunayempenda, Mungu aliyetoa uhai wa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu. Huwa najaribu kuona jinsi tuna wazazi, tuna ndugu. Ukijua unaenda kwa mtu unayemheshimu, unaweza ukawaza hata ratiba yako unaipanga kuendana na huyo mtu unaenda kumuona. Nitoe mfano na maana njema sana. Ukiambiwa Jumanne wiki ijayo utahitajika Ikulu kuonana na Mheshimiwa Rais, ni kuhakikishia ratiba yako ya wiki yote itabadilika. Itabadilika na kuhakikishia, hata sio wewe, hata na mimi itabadilika tu. Ni bahati kama nitakumbuka mambo mengine. Inawezekana mambo yote yakaathiriwa kwa ajili ya Jumanne wiki ijayo. Nakumbuka ni juma zima. Na uwe na hakika hata nguo nitakaovaa siku hiyo inawezekana sina, nitatafuta kwa ajili ya siku hiyo, kwa sababu ni mahali pazuri, ni kweli pana heshima yake, na umeitwa na unaamini kuna habari njema, unaamini kuna habari njema. Lakini hebu fikiria unapopata wito wa Mungu kwamba natoa nafasi tarehe 30 mwezi wa 10, nataka kukutana na wewe, nina kikao na wewe, na hicho kikao nachoona cha kwanza natamani nione ukionyesha tu nafasi au sehemu ya zile baraka ambazo nimekubariki. Fikiria. Na huwa ninajipa changamoto sana, ikiwa Mungu anasema tukiwapa maskini tumemkopesha Mungu, yaani ukishampa maskini anayekulipa ni Mungu. Unajua saa nyingine ukitaja habari ya Mungu iko mbali sana. Basi Mheshimiwa Rais aseme ukikutana na ombaomba yeyote ukampatia pesa, mimi nitakulipa. Ombaomba wangekuwa matajiri. Na wangekuwa matajiri. Nakwambia tena, akasema kwa siku moja tu nimetoa tarehe 18 peke yake ya mwezi wa 10, mtu yeyote atakayemsaidia asiyejiweza aje Ikulu kunidai. Sasa wengine kwa sababu hatujawahi kukanyaga, tutatoa ili tufike Ikulu cha kwanza. Kwa sababu hatujawahi kushikana mkono na Mheshimiwa Rais, tutatoa kwa sababu ili angalau atufahamu. Sio kwamba tunataka kumsaidia huyo yatima, huyo mhitaji, tunataka kuonana na huyo mheshimiwa ambaye pengine hatujawahi kupata nafasi. Na yeye ni mwanadamu tu, lakini ana heshima na kila mmoja angetamani kujihusanisha naye. Sio yeye tu, wale watu wenye nguvu katika jamii huwa wanapata msaada, sio msaada, wanapata watu wanaokuwa karibu nao. Kila mmoja anajitambulisha, sema mnamuona fulani ni jirani yangu, unamuona fulani ndio tunatoka kijiji kimoja, tunatoka mkoa mmoja. Wewe fikiria mtu unamtambulisha mnatoka mkoa mmoja, haina maana yote, lakini kwa sababu ana nafasi nzuri na unatamani watu wakuone na wewe sio mdogo, yani una watu. Unaye Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ukasema Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni baba yangu. Huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakualika, anatamani muonane tarehe 30. Umuonyeshe tu sehemu ya baraka nyingi alizokubariki. Hauwezi kuzileta baraka alizozileta kwako ukazileta mbele zake hauwezi. Mtu mmoja alieleza akasema, unajua haya tunayoyaelezea kwamba Mungu amenibariki nimejenga nyumba mpya, Mungu amenibariki watoto wameenda shule mwaka mzima, Mungu ametubariki tumekula na kunywa, Mungu ametubariki tuna afya njema. Anasema hayo ni machache kwa sababu ni yale tu ambayo akili zetu zimeweza kuyaelewa. Yako makubwa kiasi kwamba akili zetu haziwezi kuyaelewa. Ngoja nitoe mfano. Wale tulio na watoto wadogo wadogo, kwa maana kwamba akili zao hazina nguvu ya kufahamu mambo mengi. So unajua mnaweza mkagombana, umeshindwa kumnunulia pipi ya shilingi 100, lakini umetoka shuleni kulipa ada ya shilingi 300,000. Akagomba kabisa, na akiulizwa kwa nini unalia, akasema mama yangu ni mbaya sana. Kwa nini? Nimemwomba hela ya pipi ameninyima, wakati jirani kila watoto wake wakimuomba pipi anawapa. Lakini umetoka una slip ya benki ya 300,000 umelipa. Ni mfano mdogo natoa. Kwa akili yake inaelewa mama aliyemnyima shilingi 100, lakini mama ambaye amelipa 300,000. Kwa hiyo anasema mwanangu haujui tu na kusamee bure kwa sababu haujui. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Anayofanya ni makubwa, underground yanayofanyika ni makubwa mno, ni makubwa sana. Laiti tungejua anachofanya, tungejua yanayofanyika mpaka uwepo kanisani leo asubuhi. Laiti ungejua what it takes, ni nini gharama ya wewe kufika jioni, ungejua kwa nini unahitajika kwenda kumshukuru. Siku moja mtu alilala, akapitia tu na usingizi, kama ni nje akalala. Baada ya muda akapita nyoka pembeni yake. Kwa sababu hakukuwa na shida wala kumgusa, akaondoka. Baadaye akapita mende. Mende alichofanya akawa hakupita pembeni mende tofauti na nyoka, akapanda. Kwa hiyo akamgusa, akashtuka usingizini, akapiga kelele sana, akidhani yuko hatarini. Lakini unajua hakuwa hatarini, maana umewahi kusikia mende amemuua mtu? Sijui ni, na hata akimuua itakuwa ni kitu kirefu sana, lakini nyoka aking'ata unakufa. Kwa hiyo hakukuwa na shida, yani kama hatari zilishapita, hiyo unaopiga nao kelele sio hatari sana. Unayoyaona, huyo mende unayemuona ni mdogo sana kulinganisha na nyoka na vitu na hatari zingine nyingi ambazo zimeepushwa na wewe. Mungu ameyafanya hayo yote, unayoyafahamu ni machache. Pamoja na huo ufahamu mdogo, anakuambia tuonane tarehe 30, uonyeshe tu basi kwamba ni nini ambacho nimekufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kuonyesha sio kuonyesha, kukubali, kudhihirisha kwamba Mungu upendo wako ni mkuu sana kuliko tunavyoweza kuelezea. Naomba tusimame. Tunapokumbushwa habari ya upendo wa Mungu, tunakumbushwa habari ya Mungu mwenyewe. Nimesema pale mwanzoni, kwa sababu Mungu ni pendo. Tunapokumbushwa kwamba msingi wetu ni katika upendo ambao kina, kimo na urefu wake ni mkubwa sana, tunaonyeshwa jinsi ambavyo kujitoa kwake Mungu kwa ajili yetu ni kukubwa mno. Unapolala ukaamka asubuhi ukiwa mzima, kuna gharama imelipwa. Na namna rahisi sana ni tunapokuwa na viongozi wetu, kabla hajapita barabara inasafishwa, watu magari yote yanasimamishwa ili kiongozi apite salama. Nikuhakikishie una ulinzi unaoambatana nawe kila siku. Mwalimu Teddy amefundisha juma lililopita, una malaika wewe ambaye amekuwa assigned na maisha yako mpaka maisha yako atakapoisha. Anaambatana nawe kila siku, anakuvusha mengi. Na ukitaka kujua anakuvusha, hata unasema hata mimi sijui ilikuwaje ile gari ikanipita mimi ikaenda kugonga mti. Na kweli haujui, umeongea vizuri, haujui, lakini liliepushwa lisikuguse, maana halikupaswa kukugusa. Na hayo ni machache tu, lakini anayofanya Mungu kwa ajili yako, anayofanya Mungu kwa ajili yetu ni makubwa mno. Yangekuwa na sababu ya kuja mbele zako kusema Mungu atusubiri tarehe 30, Mungu atusubiri mwezi wa 10, lakini tunatamani kila wakati tuje mbele zako kukwambia asante kwa ajili ya baraka nyingi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Wewe ni Mungu mkuu sana, na wewe ni Mungu ambaye tena ni upendo, umejidhihirisha katika neno lako kwamba wewe ni upendo. Na Yesu Kristo, wewe ndio dhabihu kubwa kuliko dhabihu zote zilizowahi kutolewa duniani, maana neno linasema kwamba ulijinyenyekesha ukawa mtii hata mauti, tena mauti ya aibu ya pale msalabani. Lakini haikuwa bure, maana neno linasema kwamba ulipokwisha kujinyenyekesha kwa kiwango hicho, Mungu tena akakukirimia jina linalopita majina yote, jina la Yesu. Asante kwa kujitoa kwa ajili yetu. Asante unavyotukumbusha upendo wako kwa ajili yetu. Lakini asante unavyotukumbusha nafasi ambayo umetupa ya sisi Mungu kuleta sehemu ya baraka nyingi ambazo umetupa kama alama ya upendo kwako. Na ukitaka kwamba msingi wa maisha yetu ujengwe katika pendo lako, upendo huo usiokuwa na vipimo kwa jinsi ulivyo mkuu, upendo wenye kina kirefu sana na kimo kirefu sana kwenda juu, upana na urefu wake. Katika pendo hilo Mungu, mioyo yetu ikaenende. Tunapoanza juma hili Mungu, upendo huo ukatuongoze. Tunaambiwa tabia za upendo, kwamba upendo haujivuni, upendo hauhesabu mabaya. Hata wale wanaotuzunguka Jehova wakaone pendo lako kupitia sisi. Hata wale tunaofanya nao kazi Mfalme wakalionje pendo lako kupitia mwenendo wetu katika ofisi zetu, mwenendo wetu mahali pale ulipotuita Jehova, na ikawe sababu ya wao kugeuka na kusema Mungu wa namna hii ndiye tunayemtafuta. Na we Mungu unaweza ukadhihirika kupitia maisha yetu kama tukikupa nafasi. Lakini Mungu, tunapojiandaa pia kwa ajili ya kuja mbele zako kwa shukurani, kwa mazao na wanyama na baraka nyingi ambazo umetupa tarehe 30, mioyo yetu ikakumbuke kwamba umetenda mengi sana na wala hatuwezi kuyaleta yote kwako, maana kimoja ulichotupa ni uhai wetu Mfalme. Asante kwa ajili ya siku hii njema. Tunapoenda Mungu wa milele Kristo kutoa sadaka kwa ajili yako Mungu, tunaomba ukipokee. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke chombo cha sadaka, waimbaji mtuongoze katika wimbo wakati wa kutoa sadaka, na baadaye tutafunga ibada kwa pamoja. Karibuni.
Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. E Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. E Yesu, unaweza, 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 unaweza,
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
la kukushinda. E Yesu, unaweza,
We Yesu unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza, oh, unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
oh, unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza,
unaweza, unaweza, hakuna
Unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
la kukushinda. Yesu.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya ibada njema ambayo umetupa. Tunapozungumza upendo wako hatuwezi kumaliza, hatuwezi kuelezea, maana ni mkubwa mno kuliko fahamu zetu zinavyoweza kuwaza. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunalimidi jina lako. Asante kwa ajili ya kutupa nafasi ya kuanza siku hii mbele zako Mungu Mfalme. Baba, watoto wako tumekuja mbele zako na sadaka sawasawa na neno lako. Tunaomba ukazipokee sadaka hizi Mfalme. Sadaka hizi zikafanyike manukato mbele zako, zikanene mema kwa ajili ya kila mmoja wetu Mfalme, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kazi za mikono yetu Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Na siku hii tunaiweka mikononi mwako Mungu. Watoto wako tunapoelekea katika mito ambayo umetupa Baba, ukamtangulie kila mmoja. Lakini Baba, jioni tena tutakuja mbele zako kuyasikiliza maneno yako ya uzima, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Na sifa na heshima na shukurani na ukuu na utukufu tunarejesha kwako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki kwa ajili ya kuwepo katika ibada hii. Tutaonana tena baadaye jioni. Tuwahimize na tuwakaribishe wenzetu, na kesho asubuhi na juma hili lote pia ibada zitakuwepo kama tulivyotangaziwa. Tuseme maneno ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana.
Mungu kamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anavyofinyanga vyungu vilivyoharibika, anavifinyanga tena, anavifinyanga tena, jinsi yapendavyo yeye. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
unaweza,
Ee Yesu,
Yesu unaweza,